Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji wetu wa kipindi chetu cha tafakari ya siku, ni kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Siku nyingine tena mpya, Bwana ametupa tafakari kutoka kwenye kitabu kile cha Isaya 62 kuanzia ule mstari wa kwanza. Biblia inasema, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wake kama taa iwakayo. Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako. Haleluya. Sayuni, binti Sayuni, inuka, we uliyeokolewa na Bwana, we ambaye Bwana amemwaga damu yake kwa ajili yako, na ukasikia ulipohubiriwa Injili, ukasema, naam Bwana, nimesikia, nimetambua mimi ni mwenye dhambi, naomba ukaniokoe. Na Bwana akaachilia neema yake ya wokovu ikakujilia wewe. Bwana anasema hivi kwako wewe, kwa ajili yako wewe ambaye ulisikia neno langu likitajwa, ulisikia injili yangu ikihubiriwa, na wewe ukasema mimi niko tayari kupokea. Maana anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Hao ni wakina nani? Ni wale walioliamini jina lake, waliposikia habari zake, wale ambao waliamini nguvu zake, waliposikia injili yake, wale ambao waliamini uweza na mamlaka ulio katika Kristo Yesu, kwamba unaweza kuwapeleka mbinguni, unaweza ukawasamehe dhambi zao, unaweza ukawapa haja za mioyo yao, na wakaishi, wakamtumainia, wakamtegemea, akawa ngao yao, akawa nguzo yao. Hao Bwana anasema kwa ajili yako wewe, kwa ajili yako wewe uliyeweka tumaini kwangu, kwa ajili yako wewe ambaye ulishutumiwa kwa vya uongo lakini ukanyamaza, kwa ajili yako wewe uliyesingiziwa lakini ukasema Bwana mimi sitakuacha, kwa ajili yako wewe uliyetukanwa na kuzomewa na kuaibishwa lakini ukasema hata na wewe Bwana uliaibishwa, kwa ajili yako wewe ambaye unayeona unapita katika dhiki kuu lakini unasema sitakuacha Bwana. Anasema kwa ajili yako wewe Sayuni, maana wewe ndiye binti Sayuni, binti ambaye Bwana anasema ukivumilia hadi mwisho utauona wema wake, utaokolewa na yeye. Na wewe uliyepita katika dhiki, tabu, adha, na ukasema sitakuacha, ukasema Yesu sitakuacha, sitauza haki ya uzaliwa wangu wa kwanza kwa sababu ya dengu. Wewe binti Sayuni, Bwana anasema na wewe leo. Bwana anasema na wewe asubuhi ya leo, anasema kwa ajili yako sitanyamaza. Haleluya. Hapo ndipo mahali uweza wake Mungu unakaa. Hapo ndipo mahali mamlaka yake Mungu jamani inafanya kazi kwako wewe binti Sayuni. Wengine wataona mvua, watapigwa na jua, lakini kwako wewe binti Sayuni mvua itanyesha kwako na utakula mazao. Nilikuwa Kidabaga wakati miaka fulani ya nyuma, nilienda kwenye mkutano wa Injili, wachawi wa kijiji kile wakainuka, na walipoinuka wakatufuata uwanjani kwa mvua. Jamani, tulikuwa uwanjani, watu wako hapo wamejaa wanasikiliza Injili. Niko kwenye jukwaa juu, kwa hiyo unaona mbali kuliko wale walio chini wamesimama wanakutazama wewe. Naangalia kule naona hakuna mvua, lakini naiona mvua hii hapa. Na mvua ikanyesha. Walituma mvua kuharibu mkutano. Mvua ikanyesha, mvua ikanyesha. Nikasikia Bwana anasema nisifuni, nisifuni. Tukaanza kuimba, tukaimba, yani nahubiri lakini mahubiri yakageuka. Tukasifu uwanjani, mvua inatunyeshea sisi, tuasifu, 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 na baadaye mvua ikaacha. Bwana akatuambia wachawi wamejiinua mahali hapa. Usiku tukasema mulifanya leo, kwa sababu hatukujua mtafanya, pamoja na kwamba tuliomba, lakini hamtarudia tena kufanya hicho ambacho mulikifanya. Kwa ajili yako wewe binti Sayuni, watakapojikusanya kwa ajili yako, Bwana atawatawanya. Watakapojikusanya wakaja kwa njia hii moja, wakiwa wamepatana, wakiwa wamekaa grupu, wakiwa wamekaa kama marafiki, wakakusema, wakakusengenya, wakainua silaha dhidi yako, wakanena kinyume nawe, wakakutukana, wakayafanya yale yote, wakakusingizia, maana wanasingiziaga mpaka yale ya uongo, wakahalalisha wenyewe na wakagonga muhuri. Wakiyafanya yote hayo, Bwana anasema kwa ajili yako wewe binti Sayuni, ambaye umenijua mimi kwamba ni Mungu wako, ambaye umelijua jina langu na ukalishika, ambaye umekubali kukaa kwenye sheria zangu, ambaye umekubali kukaa kwenye kanuni zangu, kwa ajili yako wewe binti Sayuni, nitawatawanya kwa njia saba, nitatawanya ndimi zao, nitawaharibu usemi wao, na watavurugana wenyewe. Mahali ambapo shetani amesimama kwa ajili ya kuwakusanya watu kinyume chako, Bwana kwa mkono wake ulio hodari atawatawanya na kuwasambaratisha wote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana anasema kwa ajili yako wewe, e binti Sayuni, kwa ajili yako wewe, e binti Sayuni, kwa ajili yako wewe sitanyamaza. Lakini anasema kwa ajili yako wewe, kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia. Wow. Yerusalemu ndiyo moyo wako, ambapo ndiyo kibao mahali pake pa kukaa. Anasema hayo ni makao yangu, ni mimi nilikuumba kwa ajili yako wewe Yerusalemu, niliyeweka pumzi yangu ndani yako, ndiyo maana ukabeba uhai, ili mimi nikae hapo ndani, wewe uwe ni nyumba yangu. Shetani akakuharibu, na sasa nasema kwa sababu umekubali kurudi, kwa sababu umekubali kusimama, kwa sababu umekubali kuurejesha moyo wako Yerusalemu, umekubali kuisimamisha moyo wako, umekubali usiwaze mabaya, moyo wako umekubali usifikiri watu wengine vibaya. Kwa ajili yako wewe Yerusalemu, mimi Mungu sitatulia, sitatulia, sitatulia hata haki yako itakapotokea kama mwangaza. Utaona wakati fulani kama vile Bwana amenyamaza, lakini nataka kusema na wewe neno hili leo. Bwana amekupa neno, ametupatia neno la kututia moyo asubuhi ya leo. Anasema kwa ajili yako wewe binti Sayuni, oh, sitanyamaza. Kwa ajili yako wewe Yerusalemu, sitatulia. Anasema kuhusu mwili wako, kuhusu yaonekanayo kwa nje, kuhusu maisha yako, sitanyamaza. Na kuhusu moyo wako ndani yako, sitatulia. Sitatulia hadi haki itakapojitokeza kwako kama mwangaza, hadi nuru yangu itakapoangaza. Ukweli ulikuwa unaanguka unainuka. Ni kweli ulikuwa unatamani kusimama katika wokovu unashindwa. Ni kweli katika biashara yako ulikuwa unataka kusimama unaona inashindikana. Unakopa mtaji unakuja kufanya unaliwa. Unakopa mtaji tena unakuja kufanya ukifikiri utalipa ile na ulipe na hii inakata. Unakopa mpaka mwisho unanuka madeni, mwisho unaanza kukimbia, mwisho unakimbia kabisa na mji. Neno hili liko kwako. Tumaini lako umeliweka wapi? Simama na Bwana anasema wewe ni binti Sayuni wake. Na anasema, amesema kwenye Yohana 1:12, wote waliompokea amewapa uwezo kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu. Agnes, wewe ni mwana wa Mungu. George, wewe ni mwana wa Mungu. Helena, wewe ni mwana wa Mungu. Esther, wewe ni mwana wa Mungu. Daina, wewe ni mwana wa Mungu. Mary, wewe ni mwana wa Mungu. Julius, wewe ni mwana wa Mungu. Osakaramashanda anasema kwa ajili yako wewe, mimi nilikufinyanga kwa mikono yangu, mimi nilitoa neno langu nikakuumba, ni mimi tena nikakujia wewe, ni mimi tena nikapanda msalabani, ni mimi tena nikafa kwa ajili yako, kwa ajili yako wewe binti Sayuni, kwa ajili yako wewe Yerusalemu.
Jamani, sitatulia wala sitanyamaza hadi haki yako itakapokufikia niliyoiweka kwa ajili yako. Je, umeona Mungu amekawia? Mungu hawahi wala hakawii. Ni wewe ndo unakwenda mbele yake. Wewe unakimbiza masaa mbele yake na unataka aje akute. Ye ana timetable yake na ana muda wake. Muda wake ukifika kwako, nuru hiyo itakuzukia, mapambazuko yako yatakufikia, uweza wake utakufikia, haki aliyoiweka kwa ajili yako itakufikia, vyote vilivyoachiliwa kwa ajili yako vitakufikia wewe binti Sayuni, wewe Yerusalemu, wewe Helena, vitakufikia tu. Usikimbie, usikimbie. Shetani ameweka watu, amewafanya watu wakimbizane na dunia. Kwa hiyo kila kitu kwenye maisha, kila mtu anataka akimbie. Kwa Mungu hatukimbii, maana hatuna tunakokimbilia, tunatembea naye. E binti Sayuni, tembea na Bwana. Wewe Yerusalemu, ruhusu huo moyo utembee na Bwana, utembee katika njia zake na uende katika wakati wake na muda wake na saa yake. Anasema na wokovu wake kama taa iwakayo, mpaka atakapoona taa inang'ara ndani yako, taa isiyozimika. Ni kweli ulianguka jana, ulianguka juzi, ulianguka mwaka jana, ukainuka. Mwaka huu ulipoanza ukaanguka tena, ukainuka. Niko hapa kukuambia kwamba ili mradi leo umeiona neema yake inatenda kazi na iko kwa ajili yako, na wokovu wake haujafungiwa mlango kwako, kwa sababu neema ya kuishi bado unayo. Hata sasa basi na uchukue maamuzi ili huu wokovu wake kama taa iwakayo iweze kukuzukia wewe na kuleta mapambazuko yako katika maisha yako. Anasema akiyaleta hayo mapambazuko, anasema mstari wa pili, na mataifa wataiona haki yako. Jamani, sikiliza nikueleze, Mungu hawezi kufanya kazi kwako, yani kufanya kazi kupitia wewe kabla hajafanya kazi ndani yako. Kwanza anaanza na ndani. Wakati wewe unafikiri amenyamaza, yeye yuko kazini ndani. Maana moyo lazima ugeuzwe, maana akili lazima igeuzwe, maana nia lazima igeuzwe, maana hisia lazima zigeuzwe, maana ufahamu lazima ugeuzwe, maana fikra lazima zigeuzwe, akili igeuzwe, ndipo nafsi igeuke, ndipo mwili ukubaliane, ndipo basi yale aliyokusudia yakae ndani yako yataweza kukaa. Hata ndipo sasa wale waliojitukuza huku nje walipokuona wewe unalia, Bwana anasema na wafalme wote watauona utukufu wako. Wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya. Sikiliza nikueleze, Mungu atauweka utukufu wake ndani yako, na watu waliokuwa wanakubeza, waliokuwa wanakuteta, waliokuwa wanajiinua kupitia shetani kuwatumia kwako, nasema hivi, watauona utukufu wa Mungu ndani yako ukiwa unang'ara. Na kwa sababu wakati Mungu alikuwa anashughulika na wewe ndani, wao watu walikuwa wanacheka. Wakati Mungu alikuwa anashughulika na wewe ndani, watu walikuwa wanakebei wakisema, yako wapi? Yuko wapi Mungu wake? Yuko wapi Mungu wake? Daudi akasema, sasa Baba, katika kilio chake, jamani, usiwaache wakasema yuko wapi Mungu wake. Yamkini ulishaomba maombi hayo. Hayo ni maombi niliyaomba miaka ya 90 huko karibu 2000. Nikalia, nikamwambia Mungu, uko wapi? Wasije wakasema yuko wapi Mungu wake, kwa sababu nilikuwa nafanya biashara nikitegemea akili zangu, nikitua na matumaini yangu kwamba naweza, nikikimbia huku na kule. Lakini siku Bwana alinikamata akanambia, kaa hapa mwanangu, nina kazi na wewe. Lakini alianza kazi ndani yangu kwanza. Kilikuwa ni kipindi cha matengenezo, kipindi cha kubomolewa, kipindi cha kuondolewa kiburi. Je, unahisi una kiburi? Bwana atakiondoa. Kipindi cha kutengenezwa, kipindi cha kuondolewa kila kitu kilichokuwa kinafanyika kuwa kikwazo. Kipindi hicho wenye kunicheka walinicheka, watu wakasema yako wapi? Alikuwa anajifanya kila siku anaenda Ulaya, alikuwa anajifanya kila siku sijui ana gari, alikuwa anajifanya kwamba anabadilisha magari, alikuwa anajifanya kwamba sijui anakaa kwenye nyumba ya ghorofa, alikuwa anajifanya kwamba sijui watoto wake wanasoma Kenya, alikuwa anajifanya sijui yako wapi? Yako wapi? Yako wapi?
Kipindi hicho, e binti Sayuni, na wewe Yerusalemu, Bwana alikuwa anashughulika na hiyo Yerusalemu yako, moyo wako. Bwana alikuwa anashughulika nayo, kwa sababu wakati Yerusalemu ilipobomolewa, watu walipelekwa kule utumwani. Yerusalemu ilibomolewa kwa sababu maisha yao walianza kushikamana na shetani. Na moyo wetu unabomolewa wakati maisha yetu tunaanza kushikana na shetani. Na shetani anapojenga msingi na jengo lake kwenye mioyo yetu, ndipo ule msingi na jengo ama hekalu la Bwana linakuwa limebomolewa. Lakini siku wakati wa Bwana ukifika, anasema leo sasa, leo hili ndio neno kwamba ewe binti Sayuni, Yerusalemu ilibomolewa, mahali pa ibada palibomolewa. Ulikuwa na ibada na mimi sasa hauna. Ulikuwa na maombi sasa hauna. Ulikuwa unaenda kanisani sasa hauendi. Ulikuwa na upendo sasa hamna. E binti Sayuni, e Yerusalemu, nilisema sitanyamaza, nilisema sita lala wala sitasinzia wala sitatulia kwa ajili yako. Sasa nimekurejelea. Na leo Bwana anasema asubuhi ya leo kwamba nimekurejelea, Helena, nimekurejelea leo, nimekurejelea. Na mimi Helena napokea neno langu hili leo. Bwana amenirejelea na amekurejelea na wewe. Waliokuwa wanakung'ong'a, waliofikiri wameshinda, shetani alipowatumia watu, shetani alipotumia vitu, shetani alipotumia mazingira, shetani alipotumia hali, hata hali inayokuzunguka ilikushinda, hata mazingira yaliyotuzunguka yalitushinda. Tukafika mahali mazingira yakatukataa, tukafika mahali mazingira yakaonekana kwamba sisi hatufai hapo. Lakini Bwana analo neno kwa ajili yetu leo, na hii ndiyo tafakari yetu ya leo. Hii ndiyo tafakari, na mimi Helena naipokea, maana hili neno ni la kwangu. Anasema hivi, Bwana, mataifa, wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya. Leo Bwana amenipa jina jipya. Jana nilikuwa nalia, jana usiku tu nililala nikiwa sina matumaini, lakini Bwana amenipa neema kuiona siku ya leo. Amenipa tumaini jipya kwa sababu amenipa jina jipya, jina litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Bwana anabadilisha historia ya maisha yako. Akibadilisha historia ya maisha yako, ndilo jina lako jipya utalipata. Wakati Mungu anabadilisha historia ya maisha ya Abraham, Bwana alibadilisha na jina lake akaitwa Ibrahim. Wakati Mungu anabadilisha historia ya Sarai, Bwana alisimamisha jina lake akabadilisha akaitwa Sara. Wakati Mungu anabadilisha historia ya Yakobo, Mungu alimsimamisha akaitwa Israel, na taifa la Israeli likatokea hapo. Ni nani leo ambaye Bwana anabadilisha historia ya maisha yake? Ni nani huyo leo? Ni mimi Helena, ni mimi binti Sayuni, ni mimi Yerusalemu yangu inabadilishwa. Yerusalemu ilikosa tumaini. Yerusalemu ilipobomolewa, kila aliyepita alicheka. Yerusalemu kila aliyepita walicheka wakati Israeli wako kule utumwani. Lakini siku Bwana ilipofika, majira yake yalipofika, hata watu walipokataa watu wasitoke kule katika utumwa, Danieli alifichua vitabu vilivyoandikwa. Koreshi alipewa kusimama kwa ajili ya kutimiza kusudi hilo. Yuko wapi aliyepewa kusimama siku ya leo kwa ajili ya kutimiza andiko la Mungu kwa ajili yako? Bwana amenipa kusimama asubuhi ya leo kwa ajili yako wewe. Anasema hivi, wewe binti Sayuni, sitanyamaza kwako. Wewe Yerusalemu, sitatulia kwako. Pokea neno hili. Yuko mtu atatumwa kwa ajili yako. Yuko mtu atakuja kwa ajili yako. Bwana anasema yuko mtu atatembelewa na mtu ambaye hukumdhania, lakini amewekwa kusimama kuwa ukombozi wako. Mahali ulipokuwa umekwama, anakwenda kukuinua. Nasema hivi, atatokea mtu ambaye ulimdharau sana, ambaye ulimchukia sana, ambaye ulimuona kwamba hafai, ambaye ulimuona kwamba hawezi. Huyo amebeba utukufu wa Mungu wa kukujilia wewe, na msikilize atakalokuambia. Hilo ni neno la Bwana siku ya leo. Helena simama, Mary simama, John simama, Julius simama, kwa majina yetu sote na tusimame, maana siku ya kurejelewa, siku ya kubadilishwa jina, kama siku ilivyotokea kwa Ibrahimu. Sikiliza nikueleze, Ibrahimu hakujua kwamba Jina anabadilishwa kwa sababu historia inabadilika. Hakujua kwamba historia ya maisha yake inabadilika. Jamani, Ibrahimu kutoka kwenye kiuno chake. Leo mimi Helena ni mwana wa Ibrahimu kwa imani. Leo taifa la Israeli ni watoto wa Ibrahimu kwa viuno vyake. Wakati anabadilishwa historia hakujua. Alibadilishwa historia hakujua, lakini Bwana kwa sababu alikuwa anamuwazia yaliyo mema na mpango wake ulikuwepo kwa Ibrahimu. Mpango wa Mungu uko kwako. Anasema mawazo ni kuwaziayo, sio mawazo mabaya. Geuka uyajue mawazo ya Mungu kwako, ili uache kulalamika, uache kuomba maombi ya kunungunika, bali ukae na umsifu Mungu, ukae na umtukuze Mungu. Mwambie Mungu, hata usiponibariki mimi nitabaki na wewe. Kwa nini lazima unanungunika tu kwamba akubariki? Shadrach, Meshach na Abednego walisimama na Bwana na wakatupwa kwenye tanuru la moto, wakasema hata kama huyu Mungu hatatuokoa, lakini hatutaabudu sanamu. Uko wapi wewe ambaye unayeweza kusimama na neno hilo leo? Shadrach, Meshach na Abednego wakaingizwa ndani ya tanuru. Bwana akadhihirisha na kuthibitisha ya kwamba niko pamoja nanyi. Nataka Bwana aseme hilo kwako leo, na analisema sasa. Basi sikiliza neno la Bwana. Bwana yuko na wewe hapo unapolia. Bwana yuko na wewe hapo unaponungunika. Acha manunguniko ili umuone katika udhihirisho. Shadrach, Meshach na Abednego walisema kama neno la matumaini kwamba hata kama Bwana hatatuokoa na huo moto mliosema mtatupa ndani, lakini hatutaabudu nachotaka tukiabudu. Walisema lilikuwa ni neno la tumaini, lakini walipochukua hatua ya kukubali kuingizwa kwenye tanuru la moto, lile neno la matumaini likabeba uhalisia. Watu wakaona wakasema, jamani, mbona kule ndani tumetupa watu watatu, mbona kuna mtu mmoja wa nje, wa nne tena? Basi cha ajabu ni kwamba huyu wa nne hafanani na wao, anafanana kama mmoja wa miungu. Haleluya! Wewe wakati unafikiria sasa hivi kwamba ni maneno ya matumaini haya, chukua hatua, ndio utaelewa kwamba haya naokupa sio maneno ya matumaini, bali ni Bwana ameamua kuturejelea. Mimi Bwana nimesikia ndani ya nafsi yangu, Bwana ameenda kubadilisha historia ya maisha yangu leo. Bwana anakwenda kubadilisha historia ya utumishi wangu leo. Bwana anakwenda kubadilisha historia ya huduma yangu leo. Bwana anakwenda kusimamisha yale yaliyokuwa yamelala na kufa, anakwenda kuyainua yale yaliyokuwa yamepigwa. Shetani akasimamisha ufalme wake katika maisha yangu, Bwana anapiga teke na anakwenda kusimamisha ufalme wake. Kuna wakati unajikuta unasinzia, unajikuta kama vile ulikuwa unaomba uwezi kuomba, unajikuta kwamba unaanza kulegea legea. Ni shetani huyu anasimamisha ufalme wake, anasimamisha nguzo yake. Bwana anasema hivi, anakwenda kuipiga hiyo nguzo, anakwenda kupiga huo ufalme. Kwa ajili yako wewe Sayuni sitanyamaza, kwa ajili yako wewe Yerusalemu sitatulia. Amesema hatatulia, na alikuwa hajatulia. Wewe ndio ulikuwa unafikiri ametulia, wakati alikuwa anashughulika na ndani yako ulifikiri ametulia. Sasa wakati umefika, anataka kujitokeza kwa nje. Ndio maana anatoa ujumbe huu. Ujumbe huu ni kwa ajili yako na mimi. Yale yaliyokuwa yamefichika sirini ambayo ulikuwa huyajui, Bwana aliyokuwa akiyafanya, sasa unaenda kuona yale ambayo yalikuwa yamekusudiwa, hata hayo akawa anayafanya. Ndio maana anasema wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya. Umepewa jina jipya leo litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Bwana anapobadilisha historia ya maisha yako, anabadilisha na jina lako. Kwa hiyo yeye jina hilo linatoka kwake. Jina la Israeli lilitoka kwa Bwana. Na angalia leo tuna taifa la Israeli miaka na karne na karne na karne. Leo tunaisoma kama historia, lakini kuna wakati ilikuwa imefanyika, na leo tunaisema hii kama matumaini, lakini wakati umefika wa Bwana kujidhihirisha, na kuna wakati itasomeka kwako kama historia ukielezea. Wakati utakapokuwa unashuhudia matendo makuu ya Mungu, utakumbuka maneno haya ambayo Bwana amesema, binti Sayuni, sitanyamaza kwa ajili yako, Yerusalemu, sitatulia kwa ajili yako, hata itakapokuja yale ambaye Bwana ameyakusudia kwa ajili yako. Mungu ametupa tafakari hii kwa sababu anataka neema yake ionekane kwetu. Anapotupatia jina jipya, anasema nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Anataka ajitukuze kwako wewe ambaye ni kanisa. Nani yuko tayari niombe naye? Nani yuko tayari ambaye Bwana anataka awe taji ya uzuri wake? Nani yuko tayari kuonyesha uzuri wa Mungu, avae ile taji ya uzuri wa Mungu kwenye kichwa chake?
Ili Bwana atukuzwe kupitia yeye. Bwana Yesu tusaidie. Tupo mahali hapa na tuko tayari. Umesema nasi kwa maneno mengi yaliyobeba ufasaha wake. Tumeelewa, tumeyapokea. Nimekusikia ukisema na mimi wakati ulipotumia kinywa changu kusema. Nimekusikia ukinipa majibu yangu wakati ulikuwa unatumia kinywa changu ukisema. Kama ulivyosema na nafsi yangu, ninaomba maneno hayo uliyosema na sote, kila mmoja atakayesikia ujumbe huu ikawe kwake kama ambavyo umesema. Kwa utukufu wako Baba, kutokuamini kwetu Baba, tujalie neema ya kuamini hili ili jina lako likatukuzwe. Maana kama wakati ndio umefika kwako, sisi tuko tayari kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.